Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hadi Juni 2021, TAKUKURU mkoa wa Temeke tumepokea jumla ya taarifa 107. Katika taarifa hizo, malalamiko yaliyohusu rushwa ni jumla ya malalamiko 63 na yasiyohusu vitendo vya rushwa yalikuwa 44, ambapo idara zinazolalamikiwa zaidi ni kama zifuatazo. Taarifa 18 zinatoka katika halmashauri ya manispaa ya Temeke na halmashauri ya wilaya Kigamboni katika idara hizi zifuatazo. Idara ya elimu tumepokea taarifa 2, watendaji wa kata taarifa 3, ardhi taarifa 5, afya taarifa 3, utumishi taarifa 2, ujenzi taarifa 1, mazingira taarifa 1, idara ya fedha taarifa 1, na taarifa nyingine zinahusu polisi ambayo tumepokea taarifa 8, mahakama taarifa 12, TPA taarifa 1, National Housing taarifa 1, LATRA taarifa 1, TAZARA taarifa 1, TANESCO taarifa 8, NSSF taarifa 5, NMB taarifa 2, Chuo cha Uhasibu yaani TIA taarifa 1. Pia taarifa za kutoka taasisi ya dini tumepokea 4, idara ya uhamiaji 2, benki ya wananchi 1. Na katika taarifa hizo uchunguzi unaendelea, na taarifa nyingine ambazo hazikuwa na vitendo vya rushwa walalamikaji walishauriwa, na zile ambazo zina vitendo vya rushwa zinaendelea na uchunguzi katika hatua mbalimbali. Baini mianya ya rushwa ili kushauri serikali namna bora ya kuziba mianya hiyo. TAKUKURU mkoa wa Temeke imefanikiwa kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa jumla ya miradi miwili yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 180. Vile vile tulifanya uchambuzi wa mifumo mitatu ambapo mkazo mkubwa ulikuwa ni katika kuweka maazimio ya namna bora ya kuziba mianya ya rushwa katika kurekebisha maeneo machache yaliyobainika kuwa na mapungufu. TAKUKURU inayotembea. TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma ilitoa huduma kupitia mpango wa TAKUKURU inayotembea. TAKUKURU inayotembea maana yake ni nini? Ni kwamba tunatoka maofisini, tunapita maeneo mbalimbali kuhakikisha tunawafikia wananchi ili kuweza kufahamu kero zao. Na katika utaratibu huu tuliwafuata wananchi sehemu mbalimbali, na TAKUKURU mkoa wa Temeke ilifuata watumishi walioko katika sekta ya afya, elimu na ardhi, ambapo maeneo yaliyotembelewa yalikuwa ni chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, soko jipya la Kijichi, hospitali ya Zakhem, mabaraza ya ardhi ya kata na wananchi wengine kwa ujumla. Vile vile katika kipindi hicho cha Aprili hadi Juni 2021, kupitia mpango huo TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kutembelea kata ya Tungi na Somangila kwa lengo la kutoa elimu kwa mabaraza ya ardhi ya kata na kufuatilia migogoro ya ardhi yenye viashiria vya rushwa, na tayari kero hizo zimeanza kufanyiwa uchunguzi. Kutekeleza majukumu hayo, TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweka mikakati maalum ya kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi na mkazo utaelekezwa kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati ili thamani ya fedha ya
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.